Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za leo, habari za kutwa, habari za wapambanaji wagonga nyundo London West Ham. Anayezungumza hapa ni Muhammad Shumis. Nazungumzia kuhusiana na ishu ya Sudani Kusini. Ndugu zangu madereva wote ambao mko upande wa Sudani Kusini hapa, na kwa madereva wa Eastern Central Africa wote ambao mnaingia Sudan, kizungumzia Tanzania, kizungumzia Zambia, nikizungumzia na nchi zote zingine za SADC ambao mnaingia Tanzania, mnajua kwamba Sudan madereva wamegoma. Na kwa nini madereva wamegoma Sudan? Kwa ajili ya kupata suluhu au madereva kukatwa panga na kuuawa ovyo ovyo au kubandikizwa makosa ambao sio za kisheria. Na hata kama makosa za kisheria za kimataifa zipo, lakini ni dhuluma nyingi sana ambao zipo upande wa Sudan. Kuna mgomo ambao iliwekwa jana juzi hapa takriban wiki mbili zilizopita, na ni madereva wenyewe wameamua kustiki au kusimamisha huduma zote, na sio viongozi wa madereva ndio wameamua kuweka mgomo pale, ni madereva wamestiki. Ndani ya kama wiki moja ndo viongozi wakawa wanakuja kwa ajili ya kujua suluhu iko wapi au kusuluhisha nini tufanye kuhusiana na hii mgomo. Ni ukweli kabisa, data zipo, tuna evidence, tuna ushahidi ya kutosha kwa madereva wameuawa Sudan, na majina yao na listi zao zote zipo vizuri na tumeweka katika maktaba zetu. Sasa basi, ndo juzi mgomo uanze au ndo mgomo juzi uwekwe. Kuna madereva ambao ni upande wa Nimule Sudan Kusini, madereva walivamiwa na kupigwa panga, madereva ambao tunafanya kazi nao pamoja, wengine marafiki zetu, wengine wametangulia mbele za haki baada ya kuuawa kupigwa panga wa kichwa na mguu, wengine maiti zao sasa hivi ziko mochwari. Wajane wengi, wanawake ambao wamebaki kwa ajili ya Sudani Kusini. Kwa hiyo basi madereva wakaona basi imetosha au imefika mwisho kuhusiana na hii dhuluma imekuwa nyingi sana. Viongozi wakaamua kusafiri kuja mpaka boda hapa ambao ni boda ya Elegu, ni mipaka ya Sudan Kusini na Uganda. Wakae chini waone tufanye nini kuhusiana na hii issue. Wakawa wanalazimisha viongozi wa madereva kuvuka upande wa pili Sudan, kutoka Uganda kuingia Sudan kuzungumza. Kawa madereva wenyewe wamekataa kwamba haitawezekana hii. Si nyinyi ndio mna matatizo. Kwa hiyo kama mtahitaji kuja tukae na sisi chini, basi vukeni, njooni upande wa Uganda tukae chini kuzungumza. Kwa hiyo jana viongozi wakaamua, wakalazimishwa, sio kuamua, viongozi wakalazimishwa, waliombwa na URA kwamba twendeni kwa pamoja upande wa Sudan tukae chini tuzungumze. Wasilolijua viongozi kwamba ni mitego imewekwa kuvuka upande wa Sudan kwa kusainishwa document na lazima. Kwa hiyo kiongozi Bwana Rais Sudi Kauli Mwatela alilazimishwa kusaini document pamoja na wadogo zake walipokuwa pale. Hakukuwa na budi kusaini document kwa sababu alikuwa mbele ya mituti ya bunduki au alikuwa chini ya ulinzi mkali sana. Kwa hiyo baada ya Sudi kuvuka au kuachiwa baada ya kusaini ile documentary, na ujue hapo tayari media walikuwa wamezuia, hakuna media ambao walikuwa wameruhusu pale kuchukua video na mazungumzo yote kamili. Kwa hiyo ni kitu ambao wamepanga wao tu. Sasa basi jioni alifanikisha Bwana Sudi Kauli Mwatela kuvuka upande wa Uganda na kupanda katika terela au miterela ambayo ilikuwa yako pale kutoa tamko au kuzungumza kwamba yaliyotokea ni moja mbili tatu baada wao kulazimishwa kuvuka upande wa Sudani Kusini. Kama mna kumbukumbu au mnaangalia video vizuri hii, utaona kuna kiongozi mmoja baada ya Sudi kuzungumzia kwa lugha ya Kimombo kwamba wao wamenilazimisha mimi kusaini document. Kwa hiyo kuna kiongozi mmoja ambaye alikuwa na nyota tatu ambao ni OC, alizima ile maiki kwa kumwambia Sudi au kwa kutaka kumchukua Sudi kuzungumza naye pembeni, kwa mujibu ya taarifa kwamba walitaka Sudi atangaze kwamba mgomo umefika tamati, ila kiongozi alikuwa amestiki pale pale Hakutaka kuweka mambo ya kinafiki. Basi Sudi akaamua kwenda zake sehemu analala, akapumzika. Asubuhi mpaka kutokea jana mpaka sasa hivi hajazungumza kitu, ila sasa hivi Sudi asubuhi ya leo alitoka nyumbani, alitoka sehemu ya kulala kwa ajili ya kwenda kuzungumza na madereva, ila maafisa wa usalama upande wa Uganda akakamata, akatiwa lock up, wameondoka naye mpaka sasa hivi hatujui alipo Sudi. Kwa hiyo sisi tunaomba sana serikali yote mbili, upande wa Sudani na upande wa Uganda, waweze kumwachia Sudi Mwatela aje azungumze na madereva, atoe hotuba kwa madereva, lakini la sio hivyo, sisi kama madereva tutastiki pale pale na hatukuna kitu ambayo itaendelea na kazi hatutafanya, tutatoa magari, tutastiki pale pale katika migomo yetu. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwamba migomo iko pale pale, tumeendelea kustiki tu pale pale mpaka.